Kutokana na ripoti za hivi karibuni, waasi wa M23 wameuteka mji wa Bukavu, mji muhimu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hatua hii inafuata baada ya waasi hao kudhibiti mji wa Goma mwezi uliopita. Bukavu, ukiwa mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, ni kitovu cha biashara na uchumi katika eneo hilo, hasa kutokana na utajiri wake wa madini. Kudhibiti mji huu kunawapa waasi wa M23 udhibiti wa maeneo yenye rasilimali nyingi na hivyo kuongeza uwezo wao wa kifedha na kijeshi. Aidha, hatua hii inaongeza shinikizo kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi, ikionyesha udhaifu wa vikosi vya serikali katika kulinda maeneo muhimu. Hali hii inaweza kusababisha kupungua kwa imani ya umma na kuongezeka kwa wasiwasi wa kisiasa na hivyo kuweka serikali katika hatari kubwa ya kupinduliwa. Zaidi ya hayo, kuendelea kwa mapigano na ukosefu wa utulivu kunachochea mgogoro wa kibinadamu huku maelfu ya watu wakilazimika kukimbia makazi yao. M23 kuteka miji miwili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inanikumbusha historia ya mapinduzi ya waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo ilihusisha migogoro ya muda mrefu, ushawishi wa mataifa ya nje na utajiri wa rasilimali asilia. Na historia inaonyesha kuwa waasi huko DRC wamefanikiwa kupindua serikali mara mbili katika historia ya nchi hiyo. Tuanze na hii ya mwaka 1997, Laurent Desire Kabila dhidi ya Mobutu Sese Seko. Mobutu Sese Seko alikuwa ametawala Zaire, sasa DRC, kwa zaidi ya miaka 30 kwa mkono wa chuma. Utawala wake ulituhumiwa kwa ufisadi mkubwa, ukiukaji wa haki za binadamu na udhibiti mbovu wa uchumi. Rwanda na Uganda zilihitaji kumwondoa Mobutu kwa sababu alikuwa akiwahifadhi wapiganaji wa Hutu waliokimbia baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994. 1996 Laurent Desire Kabila akisaidiwa na Rwanda, Uganda na Burundi alianzisha waasi wa Alliance des Forces Démocratiques pour la Libération du Congo, yani AFDL. Ndani ya miezi 6 waasi wa AFDL walikuwa wameshapiga hatua kubwa wakidhibiti sehemu kubwa ya mashariki mwa Kongo. Mei 1997 Kabila aliingia Kinshasa. Mobutu alikimbilia uhamishoni nchini Morocco na Kabila akajitangaza rais wa Kongo. Kabila alibadilisha jina la nchi kutoka Zaire hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akaanza sera za kupinga ushawishi wa Rwanda na Uganda, hatua iliyosababisha wao kumgeuka na kumuunga mkono mpinzani mpya. Mwaka 2001 na 2003 Joseph Kabila dhidi ya waasi wa RCD na MLC. Mapinduzi mengine ni yale ya mwaka 2001 hadi 2003 ya Joseph Kabila dhidi ya waasi wa RCD na MLC. Laurent Kabila alianza kupinga ushawishi wa Rwanda na Uganda, jambo lililochochea mgawanyiko mkubwa wa kisiasa. Rwanda na Uganda ziliamua kuwaunga mkono waasi wa RCD na Mouvement de Liberation du Congo MLC, ambao wote walitaka kumwondoa Kabila madarakani. Januari 2001, Laurent Kabila aliuawa na mlinzi wake mwenyewe. Hadi leo chanzo cha mauaji hayo hakikujulikana wazi. Mwanaye Joseph Kabila akachukua madaraka. Rwanda na Uganda zikasaidia waasi wa RCD na MLC kudhibiti sehemu kubwa ya mashariki mwa DRC. Vita vilihusisha mataifa mengi kama Zimbabwe, Angola, Namibia, wote walikuwa wakimuunga mkono Joseph Kabila na mataifa mengine yaliungana na waasi. Mashauriano yakafanyika kati ya Kabila na waasi na hatimaye mkataba wa amani wa Sun City 2003 ukawezesha kuunda serikali ya mpito. Matokeo yake kukawa na vita iliyoitwa Vita ya Pili ya Kongo, na ilikuwa moja ya vita vya umwagaji damu zaidi duniani. Takriban watu milioni 5 walikufa. Joseph Kabila akafanikiwa kusalia madarakani, lakini waasi walipewa nafasi katika serikali ya mpito. Kabila akachaguliwa tena kupitia uchaguzi wa 2006. Historia inaonyesha kuwa waasi wakiungwa mkono na mataifa jirani hasa Rwanda na Uganda wanaweza kuwa tishio kubwa kwa serikali ya DRC. Mapinduzi ya waasi wa M23 leo yanafanana na yale ya RCD na MLC, ambapo mashariki mwa DRC inakuwa ngome ya waasi, huku serikali ya Kinshasa ikiwa na udhibiti mdogo wa maeneo hayo. Ikiwa waasi wa M23 wataendelea kusonga mbele na kuungwa mkono na mataifa yenye nguvu, kuna uwezekano mkubwa wa kusababisha mabadiliko makubwa ya kisiasa kama ilivyotokea mwaka 1997 na 2001.